Naam, mtazamaji wa Maseta TV Online. Leo hapa tuko uwanja wa Mkapa katika mechi ya Simba na CS.
Baba Rabiati.
Naam, huyu ni mshabiki kindakindaki wa Yanga. Leo tumemfuma katika harakati zake kwa ajili kuja kusapoti watani wake. Sijajua amekuja na mada gani leo, lakini tumeshamzoea siku zote. Kwanza bwana, hebu pole sana maana hatujaonana muda mrefu kwa kifo cha rafiki yako Dida.
Ni kweli Dida nishamsahau. Kweli nifiwa na Dida, mwanamke ambaye nilikuwa namtegemea aje anisaidie. Yaani unavyogusa Dida unanionea kweli kwenye moyo. Yaani Dida alikuwa ameniahidi mambo mengi. Mpaka hapa kodi yake aliyonipangia nakaribia kuisha, alinipangiaga miezi 6 kwa shilingi 100,000 moja. Kodi ikiisha labidi nirudi chumba cha 20,000 sasa, kwa kuwa yeye alikwambia nitakusaidia, atanipa kila kitu. Yaani hapa kodi inaisha narudi kwenye chumba cha 50,000. Yaani naomba Mwenyezi Mungu katika watu ambao wataenda peponi na Dida naye afufukie kule kule kwa wanawake. Yaani Dida nilikuwa nampenda kweli, mwanamke ambaye alikuwa anajituma, mwanamke alikuwa mzuri. Mwanamke ambao Afrika alikuwa yeye ni beki, ana beki mabaya yasingie Tanzania na si watu wasiachane.
Da, pole sana. Lakini sasa saizi turudi kwenye lengo letu ambalo limetukutanisha hapa na lilotuleta kwa Mkapa.
Nimefiwa
Wewe ni mshabiki kindakindaki wa Yanga na unafuatilia sana mpira na baadhi ya wachezaji wengi unawajua kwa upande wa Yanga na Simba, na unajua kabisa labda Yanga kwa saizi unaijua jinsi ilivyo, uwezo wake ulivyo saizi tofauti na msimu uliopita.
ni kweli.
Hebu tuambie kikosi cha Simba ulivyokiona, unavyokiona kwa mechi ya leo inavyoenda, na wao wapinzani wao tulioona mechi waliokuwa wanacheza mechi iliyopita ile, waliocheza mpira mzuri sana, ulikuwa mpira wa ushindani, walikuwa ugenini, na inaonyesha kabisa wakiwa ugenini wanacheza mpira mzuri kuliko wakiwa kwao. Hivi wewe unaichukuliaje hili swala?
Ni kweli ni ushangazo kuona timu kubwa kama Yanga Afrika kwa sasa hivi na stroke. Tukija kuangalia namba 10 ambao duniani hakuna mchezaji kama Aziz Ki namba 10 duniani. Tukija round about pale kuna Ucho, mchezaji mkubwa ambao analipwa hela nyingi. Kule nyuma kuna Djigui Diarra, au ni wachezaji wa Afrika ambao CAF wenyewe inawatambua. Lakini tukija kisoka nashangaa kwa nini wa block. Mpaka leo hakuna mwana Yanga anaopata soko. Tukija kwenye upande wa pili tunaanza kuamini uchawi, kwa kuwa siku zote hata Farao alionyesha. Sisi tunakaa tunakuombea wachezaji wetu. Mtu kama Dube jana kaonesha matumaini, tukatoka sare kwa kuwa mechi ilikuwa inataka wachukue pointi zetu. Yanga kwa sasa hivi inatumiza washabiki, lakini bado matumaini yapo. Pointi 3 ambao tunazo, akigeuka Mazembe lazima tuachie 3 tuwe na 4. Matumaini yameanza kuja kwa kuwa Dube ameanza kuonesha mambo yake. Na pia tukija kumwangalia Dube isingekuwa ni masuala yale ya dawa za mitishamba. Na imani hivyo vitu vimefanyika. Dube akifunguliwa itakuwa sio namba 9 ya kawaida. Ni namba 9 ambao atakuwa ni mlisi wa Ronaldo Dreamer Mbrazili yule. Nataka niwaambieni wana Yanga, msife moyo. Ndo tumefunguliwa. Ule msemo wa askari anavyoambieni maskari kwamba nyuma geuka kwenye paredi. Wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Sasa Yanga inaanza kuwa ya kwanza. Timu yoyote itojitokeza kwenye ligi FA yoyote, Dube kafunguliwa, tunachinja. Na wasi tena wana Yanga, msife moyo. Yanga ni kubwa. Yanga sio imeblock kiwango. Yanga tumechezewa na dawa za mitishamba. Mimi nimekesha na kuiombea Yanga. Yanga ni kubwa. Hakuna, narudieni tena, duniani hakuna namba 10 kama Aziz Ki.
Safi sana, safi sana. Sasa tunaomba turudi kwenye mchezo wa leo unaochezwa leo hapa kwa Mkapa, mchezo wa Simba dhidi ya AC Sfaxien. Je, unaochukulieje kwa mtazamo wako kwa huu mchezo unaochukulieje na unavyoiona klabu ya Simba jinsi ilivyo na wachezaji wake? Hivi unatoa tathmini gani katika huu mchezo?
Simba ni timu kubwa na ni a giant katika timu Afrika. Simba ni a giant. Unavyoiongelea Simba klabu bingwa au mechi za kafu, Simba naye ina rekodi nzuri. Ila hiyo ni ya nyuma. Simba sasa hivi bado wamemsajili mtu kama Ateba, ni bora wangemwacha Saido Ntibazonkiza. Kule kuna Shamaruni, Shamaruni mtu ambaye anaanza kuisha. Kipa yule bado hajui kudaka. Simba itaingia robo kwa ajili ya mazoea. Robo ataingia kwa ajili ya nini? Ya mazoea. Lakini nusu hapo ndo anapofeli. Kikosi cha Simba cha leo wasipomwangalia Beberu wakitegemea jua. Kwa kuwa Simba saa 10 wanachezaga kwa ajili ya kutegemea nini? Jua kwa upande wa Waarabu. Wakitegemea jua, Mwarabu kashazoea jua. Anaweza akabomolewa Simba. Nilikuwa namuomba kocha wa Simba apangeni ukuta, amshambulie dakika ya kwanza, amweke goli moja, alafu afanyeje, aweke ukuta. Wakija wakacheza mpira wa jua kwamba Mwarabu akipigwa jua aoni, wallahi wabilahi Mwarabu kabadilika, Simba anaweza akachezea.
Na kwa hapo hapo nibaki hapa kwa pointi yako kusema kwa mfano Simba akifunga goli moja arudi nyuma aendelee kushambulia, aendelee kulinda.
Nyuma.
Lakini tukiangalia kwa takwimu zinavyoonyesha timu zetu sana za hapa Tanzania zinashindwa kutumia advantage ya kujilinda.
Kuliko kushambulia. Wakijilinda zaidi wanakuwa ni wasaulifu na nani beki zao zinakosa sana makini. Tukiachana na hivyo, hivi sasa kwa klabu ya Simba unavyoiona jinsi ilivyo, je, mapungufu sana yako wapi ili waweze kurekebisha kwa haraka ili waweze kuendelea mbele?
Ni pressure na maneno ya washabiki. Pressure inawasumbua mtu kama Shamaroni. Tuliona juzi anashindwa kupiga, anampigia kipa goli linaingia, kujifunga. Hiyo ni pressure. Kwa kifupi, kikosi cha Simba kiko vizuri, ila sasa kina pressure kwamba nitapopoteza mpira afu nikadondoka nitalaumiwa. Mfano ni wa Kibu Dennis. Kibu Dennis akikamata mpira anataka watu wamshangilie, akipiga chinga ya kwanza akanyang'anywa, yeye anajidondosha na kufanya kama kaumia ili wajue kwamba kaumia, kumbe uongo, mpira wamefanyaje? Watu wamemnyang'anya. Mpira wa sasa hivi wa kafu ni mpira wa pasi, piga nikupige. Hawana mpira sasa hivi, mpira wa kafu hawana mpira wa shule kama zamani, piga nikupige kama wako Uswahilini. Simba yeye anataka alete mpira wa pasi wa ule wa shule. Sasa hivi hata ukiangalia alivyocheza alikuwa anapiga mpira bu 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 bu. Sasa Simba naye aige mfano apige mpira bu bu bu. Ule mpira wa pasi unachezwa na Yanga. Sio kama unielewa? Narudieni tena. Nawaombeni washabiki wa Simba na uongozi wa Simba. Leo msipige mpira wa jua kwamba Beberu akishapigwa jua aoni. Mkileta ujinga, Beberu anaweza akachukua pointi zake tatu akaenda nazo Uarabuni. Tunataka kuona timu ya mama Simba na Yanga zinaenda kuchukua haya makombe yote mawili. Ila Simba kwa sasa ni bado, tukiangalia kama Ateba ni mfupi, hata kinu kirefu kukimbia hawezi. Pale tukaangalia Shamaroni kaisha, Shabalala kashazeeka. Simba dirisha dogo hili wamejipatia nafasi, inabidi waende wakachukue nafasi wakasajili wachezaji. Simba itaingia kwa mazoea, lakini Simba bado imefeli. Narudia naongea, naombieni ukweli.
Nahisi Mpanzu yuko pale. Hivi unachukuliaje na swala la Mpanzu katika kujiunga katika klabu ya Simba? Je, ataleta ufanisi wote au bado waendelee kufanya utafiti wa kumtafuta labda kiungo mwingine mshambuliaji ili timu iendelee kuwa nzuri na iendelee kufikia katika mafanikio ambayo wanayatarajia? Kwa sababu Simba kama Simba matarajio yao hasa ni kuvuka na kuingia nusu finali. Kama ilivyokuwa Yanga mwanzoni matarajio yake ilikuwa kuingia kwenye makundi, hatimaye ilivunja rekodi na ikaingia robo finali. Lakini wote kwa wote saizi naona yani shauku yao kubwa ni kuigusa nusu finali ambao hawajawahi kufika. Je, hivi kweli huyu Mpanzu alivyomsajili Simba, alivyomsajili Mpanzu, kuna chochote kinaweza?
Mimi nataka niwaambieni ukweli ndugu waandishi wa habari. Timu ambazo ziko kwenye wale waliofeli shirikishi ni timu ambazo ziko kwa wale waliofeli. Timu ya Giant ni hata kama haijawahi kuchukua kombe la klabu bingwa ni Simba Super Sport. Timu moja tu. Timu zote ziko chini. Simba mwaka huu asipochukua kombe la shirikishi asubiri miaka 30. Yaani sasa hivi Simba akifeli hapa basi. Nani huyu hapa Zamalek hamna kitu. Yaani Simba hapa ndio pakwenda kuchukua kombe, achukue hela za Mheshimiwa Rais nyingi aweke kampuni. Kwa kuwa mama akasema mkichukua kombe bilioni 10 anatoa kwa kila timu itachukua. Kwa kifupi Simba mwaka huu msipochukua kombe la shirikishi, timu zilizofeli mwisho wenu ndio utakuwa huu. Kwa hiyo mpambaneni, timu zote mteremko. Na warudieni tena. Simba msipochukua kombe mwaka huu basi, ila mimi huko niliko ni kugumu. Kule ni Giant wakina Hahali, Mamelodi Sundowns, zile ni timu konki, timu ambao baba watu wenye vifua. Mimi niko klabu bingwa ndio maana huko napambana, naona nafanya fanya hivi, lakini Yanga angekuwa shirikishi, angekuwa anaongoza makundi. Kule kwa Kulisiti kuna nini? Hata wewe ukivaa jezi ukaita na vijana wako na wazee wako na babu yako na mke wako akawa na namba 9, kule shirikishi naenda kuongoza. Kule hamna kitu. Simba asipochukua kombe mwaka huu shirikishi asubiri miaka 30.
Naye tunakushukuru sana. Jamani, huyu ni mashetani, mashetani, mme wa mtu jamani. Lakini kama hivyo Mungu mwenyewe ndo anapanga, hatuwezi kuzingatia mambo kama hayo, lakini ni mume wa mtu mpaka saizi bado hajatoa tamko rasmi kusema yeye yuko single. Muache kumfuatilia fuatilia.